Unajutia kumpa tuzo Harmonize?
Sijutii, nilimpa, ni kipindi ambacho alikuwa anafanya vizuri, nilimpa kwa mapenzi. Sina shida na hilo.
Sawa, ukiandaa tuzo sasa hivi na unachukua wapi wasanii watatu wa muziki kati ya Bongo Flava, Hip Hop, Singeli, Taarabu, utawapa wakina nani na nani?
Bongo Flava, hip hop na taarabu na singeli.
Na Singeli. Wasanii gani ambao utachagua wapi?
Nishakwambia mimi na mtoto anaitwa Bongo Flava. Kwa hiyo hapo tayari nitampa msanii wa Bongo Flava. Sababu na mtoto mpya binti anaitwa Bongo Flava ndio jina lake. Kwa hiyo siwezi kukimbia kitu kingine. Sina mtoto anaitwa Singeli. Sina mtoto anaitwa hip hop, mimi na mtoto anaitwa Bongo Flava. Sababu hizo zote Singeli, hip hop ziko ndani ya Bongo Flava. Kwani Singeli iko wapi? Si kwenye Bongo Flava? Basi.
Sawa, Baba Levo alifanya interview akasema kwamba mziki wa Tanzania ni Singeli, yani hiyo ndio identity yake. Sasa of course nikutana na wewe, nataka uniambie binafsi mtazamo wako ni upi?
Hakuna mziki wa Singeli ndio mziki wa Tanzania. Yeah. Mziki wa Tanzania ni mnanda, sio Singeli. Singeli sio mziki wa Tanzania, sababu Singeli ni mziki ambao biti ambayo imechanganyika kutoka kwa wasanii mbalimbali. Yaani mtu anachukua kionjo cha Usher Raymond, Busta Rhymes, H Baba, Awilo Longomba, nani anakiweka mle katikati, ngoma Diamondplatnumz tu hivyo anza vipande vipande vile ndio vinatengeneza Singeli. Hasa sangapi tuseme Singeli? Mnanda unaojua? Yaani mnanda jirani yake ni mchiriku. Unavikumbuka vitu? Nalia lia mama, uko wapi mama? Huo ndo mziki wa Tanzania sasa. Narudia, huo ndo mziki wa Tanzania, sio Singeli. Tunakosea, hatujui hivi vitu. Singeli ni aina ya mziki mchanganyiko unaotokana na miziki yote duniani. Sasa utasemaje ni aina ya mziki wetu? Mziki wetu sisi mnanda, mchiriku ule ndio wenyewe. Kwa hiyo alikosea kidogo, alijikwaa pasipo kujua.
Sawa, cha mwisho hata tumalizie, kabla hujatoka, ni vitu gani vitatu ambavyo unavizingatia?
Kuswali kwa uwezo wa Allah, lazima nimkumbuke Allah, lazima nisali. Na kingine lazima nioge. Nikishamaliza kuoga sasa namuomba Allah anijalie mguu wangu naotoa pale uwe wa heri, nipate riziki. Kinachofuata cha tatu ni kutafuta riziki kwa uwezo wa Allah. Si dhulumu, sikabi, siibi, sichukui cha mtu, cha kwangu ni cha halali. Ndivyo vitu vitatu ambavyo nazingatia.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Tuko pamoja.
Asante kwa kutazama, mimi naitwa Bishop Jilangila.